Ambapo tunaambiwa kuwa kubana matumizi kwa Dr. John Pombe Magufuli kunatizamiwa kufanikisha kwa asilimia kubwa utekelezaji wa ahadi ya kusoma bure kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, jambo ambalo linatizamiwa kuleta chachu ya mabadiliko katika sekta ya elimu hapa nchini. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi.
Moja ya ahadi alizojinadi nazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni zake ni pamoja na elimu bure kwa wanafunzi wote wa shule ya msingi na sekondari. Maswali magumu yaliyopita vichwani mwa Watanzania wengi ni je, fedha hizi za kusomesha watoto atazipata wapi? Majibu ya maswali haya ameanza kuyajibu mwenyewe Dr. Magufuli kwa siku chache tu alizoingia madarakani, kasi yake akiielekeza katika kubana matumizi kwa serikali yake kwa kufuta safari za nje kwa watumishi wa umma isipokuwa zile zenye tija na ambazo pia ni lazima zipate kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue. Agizo lake hilo lilikuja wakati takwimu zikionyesha kuwa kwa mwaka 2013 2014 na 2014 2015 kiasi cha shilingi bilioni 356.324 zilitumika kugharamia safari za nje kwa viongozi mbalimbali wa serikali. Na katika kipindi hiki hiki alitoa agizo la kupunguza idadi ya viongozi 50 wa serikali waliotakiwa kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola na kubakisha wanne tu na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 700. Fedha nyingine takriban shilingi milioni 250 zilizokusanywa kwa ajili ya sherehe ya ufunguzi wa Bunge, Mheshimiwa Rais alizipunguza na kuzielekeza kununulia vitanda viwasaidia wagonjwa Muhimbili. Mfululizo wa kubana bajeti ulionekana pia kwenye sherehe za uhuru pamoja na fedha zilizopangwa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani Desemba mosi. Wafanyabiashara wakubwa, makampuni na taasisi nazo akazikalia kooni zihakikishe zinalipa kodi stahiki na kwa wakati. Akinukuliwa mara kadhaa, Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akielezea dhamira yake ya kutafuta pesa kwa udi na uvumba ili ziweze kuwasomesha wanawe bure.
Na kwa mara ya kwanza nafikiri mwezi huu tutapata mapato mengi zaidi. Inawezekana tukapata hata trilioni 1.3 kwa mwezi katika mwezi wa Disemba, na inawezekana zikazidi kidogo. Kwa hiyo fedha kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa wanafunzi mwezi huu zinatengwa na ziko jumla ya bilioni 131, na fedha zile tumepanga zitatumwa moja kwa moja kwa shule zinazohusika, na kila shule itakayotumiwa fedha, nakala atapewa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Ole wao wazitumie vibaya.
Angalau sasa nuru ya watoto kusoma bure inaanza kuonekana, huku sekta ya elimu ikipata mwangaza wa matumaini mapya. Pengine mipango hii mizuri ya Mheshimiwa Rais ameipangilia vema kwa kutambua kuwa sekta ya elimu Tanzania inakabiliwa na changamoto mbalimbali, hususan katika kipindi hiki ambacho mwaka wa fedha 2014 2015 unatamatika na serikali kutoa asilimia 9 tu kwa shule ya msingi na asilimia 22 kwa shule za sekondari, kinyume na ahadi ya asilimia 100 iliyotolewa chini ya mpango wa matokeo makubwa sasa. Mgao huo unamaanisha kuwa kwa kipindi cha robo tatu ya mwaka mwanafunzi wa shule ya msingi anapata shilingi 865 badala ya shilingi 10,000, huku shule ya sekondari zikipokea shilingi 5,516 badala ya shilingi 25,000. Kiwango hicho cha ruzuku kilichotolewa kwa mwaka wa fedha unaoisha kimezidi kupungua ukilinganisha na mwaka wa fedha 2013 2014 ambapo shule za msingi zilipata ruzuku ya shilingi 12,000 na sekondari zikipokea 25,000. Kwa mikakati ya Dr. Magufuli, angalau sasa mwanga unaonekana, mwanga wa kufanikisha elimu bora kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, na sio bora elimu kama hali ilivyo sasa katika sekta hiyo ambayo ni kiungo muhimu kwa taifa lolote lenye kuhitaji maendeleo chanya. Lakini pia mikakati hiyo inaweza kuwa si kitu endapo watumishi wa serikali wakitolea macho ya uroho fedha hizo ambazo zimepatikana kusukuma gurudumu la elimu na kutimiza ahadi ya wanafunzi kusoma bure. Kwa kasi ya Dr. Magufuli ya kuweza kubana matumizi vema na kuwa makini na matumizi ya fedha yasiyokuwa na tija yoyote, dunia itasadiki msemo maarufu wa wahenga waliosema haba na haba hujaza kibaba. Mungu ibariki Tanzania. Omar Zongo, Mlimani TV.